Ishu ya mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na Uncle Shamte ndio jambo ambalo bado linaongelewa sana kuanzia siku ya jana ambayo Mange Kimambi alitupia picha inayomuonesha Uncle Shamte na pembeni pale inamuonesha mama Diamond Platnumz, na kwenye caption pale Mange Kimambi aliweza kuandika maneno mengi sana akielezea namna gani ambavyo kuna tukio ambalo Uncle Shamte inasemekana amelifanya kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz na mpaka sasa hivi hawako sawa. Hayo ndio maneno ambayo Mange Kimambi aliweza kutupasha moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, lakini akutelezea kiundani zaidi akasema kwa story kamili ataweza kuiweka kwenye hiyo application yake ambayo hivi karibuni ataweza kuiachia. Hivyo watu wengi sana, Watanzania wengi sana wakawa wana hamu pamoja na shauku kujua kwamba ni nini haswa ambacho Uncle Shamte amekifanya mpaka mama Diamond Platnumz sasa hivi hana hamu kabisa na Uncle Shamte. Lakini kama ambavyo unajua Tanzania wengi ni wachunguzi sana, moja kwa moja wakaingia kwenye akaunti ya Uncle Shamte ya Instagram na pale chini wakakutana na comments mbalimbali ambazo zinasema na kumlalamikia Uncle Shamte kwamba huenda amempa ujauzito mwanafamilia wa Diamond Platnumz, na huyo mwanafamilia anasemekana kuwa ni msaidizi wa kazi za ndani kwa Diamond Platnumz. Huyo ndiye anayedaiwa kwamba amepewa ujauzito na Uncle Shamte, lakini ni story ambayo bado iko chini, ni story ambayo bado haijathibitishwa na Mange Kimambi, lakini pia ni story ambayo haina ukweli sana, kwa sababu kuna muda mwingine Mange Kimambi huwa analeta stories ambazo hazina ukweli, lakini sometimes zinakuwa zina ukweli haswa. Lakini kuna jambo ambalo linaweza linatufanya tuzidi kuamini sana hii issue nzima ya Uncle Shamte pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Huyu ni Mwijaku. Mwijaku ametuelezea kiundani tena issue nzima ya Uncle Shamte pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz kupitia akaunti yake ya Instagram. Mwijaku ameweza kuandika maneno yafuatayo. Amesema malipo ni hapa hapa duniani, kwa Mungu mahesabu tu. Hakuna cha mimba na mwanaume amekuchiti tena na mtoto mdogo uliyemlea mwenyewe. Nicheke mie, Mwambino mfariji pekee aliyebakia. Ndoa za uzeeni hizi, mimi mdomo koma. Hayo ni maneno ambayo Uncle Shamte hayo ni maneno ambayo Mwijaku ameweza kuandika kuhusiana na Uncle Shamte na familia nzima ya Diamond Platnumz. Na kama ambavyo unajua, mara nyingi sana Mwijaku amekuwa yuko against na familia ya Diamond Platnumz, na leo hii ndiye ambaye ametuelezea kiufupi tu hapa kwamba huenda ni kweli kuna tukio au kuna situation ambayo ipo nyumbani kwa Diamond Platnumz. Hivi tunavyoongea huenda mambo hayapo sawa kati Diamond Platnumz, kati ya mama Diamond Platnumz pamoja na Uncle Shamte. Hapa Mwijaku ametuibia siri, amesema kwamba kuna mwanamke ambaye yupo pale nyumbani kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz, na huyu mwanamke amelelewa kutoka yupo mdogo kabisa na mama mzazi wa Diamond Platnumz, na huyo huyo ndiye ambaye amesalitiwa. Uncle Shamte ndiye aliyemsaliti mama Diamond Platnumz, na huyo mwanadada ambaye amelelewa kutoka yupo mdogo kabisa na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Hivyo bado watu wanashauku sana kujua ni nini haswa ambacho kinaendelea, kwa sababu kila mmoja anatupa half information. Kuna huyo Mange Kimambi ametupa nusu, lakini pia kuna Mwijaku ametupa information nusu. Hivyo tunasubiri kuona ni nini haswa ambacho kinaendelea kati ya hawa watu ambao wanatupa information na familia nzima Diamond Platnumz. Tunahitaji kujua sasa hivi hali yake ipoje. Lakini kwa upande wa Uncle Shamte hajaongea lolote, na pia mama mzazi wa Diamond Platnumz hajaongea lolote kuhusiana na issue nzima ambayo inaendelea. Hivyo watu wanashauku sana kujua ni nini haswa kitatokea, ni nini haswa kitaendelea, na je, mama Diamond Platnumz atachukua maamuzi gani kumsamehe Uncle Shamte, kwa sababu mama Diamond Platnumz anaonekana ni mtu wa msamaha sana, kwa sababu ukilinganisha kipindi kile ambacho Uncle Shamte alimpiga tukio kama hili hili, alimpatia kuna mwanadada ambaye alimpa ujauzito, baadaye akaja kujifungua. Huyo dada anaitwa Ifa, na mpaka sasa hivi Ifa ana mtoto mkubwa kabisa wa Uncle Shamte. Hivyo watu wanasubiri kuona sasa hivi mama Diamond Platnumz atamsamehe Uncle Shamte au ataendelea na mkazo mkali kabisa.
Hapo chini ni kuombe sana uweze ukatoa neno lako lolote kumshauri Uncle Shamte, na kama hizi stories si za kweli basi unawashauri nini watu ambao wanatoa stories ambazo hawana uhakika nazo kabisa? Asante sana, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stories mbalimbali. Cha muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Mtangazaji naitwa Hansi David HD.
Touch of Star.